My good fans, my good friends, my good heroes, my good kings, my good people. Good evening, good afternoon, good morning, wherever you people are. Senior Dave and his team are going through a lot. The same way like Stano. Sijaenda huko kwa Stano, lakini lazima niende huko niangalie ni nini kinaendelea. Ndio nikuletee udaku hapa. Kwa episode ya Senior Dave zote nimeshaona cases tatu ambazo zimeenda ina maana, yani hazijakuwa rahisi vile. Hata sio tatu, nne. Number one, wakati Dave alikidnapiwa, it was a very tough investigation. Number two, the one for Grace. Very tough. Number three, the one for huyu jamaa anaitwa huyu KDF alikuwa anaitwa wakina, alikuwa na Karen, wakina daktari, wakina Miriam, wakina Dan. Hii case ya Dan, that's the third case which is very hard. The fourth case hii ya wakina Fred kule kwao. But nyinyi mnaweza niuliza ni gani gani hizo zimekuwa ngumu zaidi. Unajua hii case ya OCS, I saw it before. I saw it before. Na hiyo siku naweza kumbuka nikapigia Senior Dave one on one. Nikampigia nikamwambia, bro, hii kesi itakuwa ngumu, achana na hii kesi. Italeta madhara mingi. Leave it. Sina akasema, we only fear God. Don't fear anyone. Nikamwambia hii case, hii OCS si mtu mzuri. Huyu OCS sio mtu mzuri, mwangalie kwa makini. Nikaacha hivyo. The following day, I don't talk too much about it because hii kitu ambayo imeshafanyika. Sisi kazi yetu hapa ni maombi ndio itasaidia hapa. Unajua hata wale wanatumianga madaktari makali mkali, wale pia ni wanaomba tu. Lakini for you to do something once and for all, you need to give someone a discipline. Discipline. Hata Ndolo mwenyewe angetumia ujanja yake, angepata pesa yake. Si aliuza mtoto Joina. Dave akakujia. Lakini angepata pesa yake kama angetumia ujanja yake. Dave, kama watu wamekataa kutoa Elvo na Champe, funika macho, sema ombie Mungu, Mungu hapa hii kitu nataka kufanya ina out of fear, out of hunger. Tunafanya kufanya hunger. I'm hungry. I want to do it once and for all. Na upige daktari apia si mbio mbio mbio, vuruta wale waganga wote wakuje kama wanakula mavi, wakuje kama wanakula mavi, manake hao watu wamekupea kazi ngumu yaiona. Wakuje kama wanakula mavi, wakuje uchi, wakuje uchi wote kama wameshikana hivi. Baada ya hapo watakuheshimu, hawatakurudi kujia. Lakini saa hii umefanya kazi ngumu, umefanya kazi ngumu na hujamaliza. Na remember, useme saa hii umepata Champe na Elvo na ugenge, huyu jamaa anaweza chochorea mkubwa wao, umekosa kumtafuta mpate, hamutakuwa na imani, hamutakuwa na kazi rahisi. Mimi nasema leo without no any fear of contradiction, this guy will give you people hard work. Atapea nyinyi kazi ngumu.
ambayo hamutaweza na hamutapenda. This guy, mumejaribu Senior Dave, hujaifanya mission na usiku venye umefanya ile ingine tu ya kutafuta Fred, ya kutafuta not Fred, ile wakati Fred alikuwa anakutafuta na hii ingine ulikuwa unatafuta Jay. Those the mission umefanya na usiku, lakini kama ile ya jana, it is very dangerous. It was very very dangerous. It was very dangerous. Sasa mimi nakuomba my friend, wewe ni rafiki yangu, umefanya kazi ngumu. Sometimes funika macho na kufungua hivi upate umemaliza mtu. That's all. Hakuna haja tubembelezane. Otherwise, don't forget to subscribe this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. Sijaomba kitu kubwa sana, naomba tu subscriber. Even though subscriber pia ni kitu kubwa, lakini naiomba kwenye nyenyekevu. Subscribe this YouTube channel so that anytime, any day I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Bye bye, and let's meet to the next episode for more explanation about these matters. Let's meet.